Inawezekana wewe ni kati ya wale watu miongoni mwa waombaji wazuri ambao wamekuwa wakisubiri baraka zao kutoka kwa Bwana kwa muda mrefu, lakini hawazipati. Lakini sababu ikawa ni watu wa karibu. Tafakari watu ulionao karibu ni sahihi kwa ajili ya kupokea muujiza wa Bwana, wanafaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbuka baba yetu Ibrahim hakuweza kubarikiwa mpaka Lutu alipoondoka kwenye maisha yake. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kuwa ni kama Lutu kwenye maisha yako, wakazuia muujiza wako kwa Bwana, wakafanyika kama kiatu. Kwa hiyo tafadhali angalia watu ambao karibu yako, afu angalia na kile ambacho unakihitaji kwa Mungu. Je, kinaendana nao watu au hawastahili kukaa karibu yako? Kama hawastahili kuwa karibu yako, usiwatenge kwa ubaya, bali uwatenge tu kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu unahitaji kubarikiwa. Kuwatenge kwa upendo, wafanyie wema, watendee wema, lakini usiwe nao karibu kwa wakati huo, kwa sababu unahitaji muujiza wako kwa Bwana. Mpendo, kuwa makini, angalia sana watu ambao waliko karibu yako, afu tafakari kama wanastahili au wanafaa kwa ajili ya kupokea muujiza wako.